Kuwa mwenye ubora. Sasa kuwa mwenye ubora haimaanishi kuwa mgumu kupatikana kwake ama kuwa mtu usiyekubali kirahisi. Hapana. Kuwa mwenye ubora ni ule mtu ambaye kuwa mwenye thamani, yaani mtu kuwa na wewe ni kitu ambacho anatakiwa ajivunie. Kuwa mtu makini kwenye kupanga, kusimamia misimamo yako, si ndio? Na kwenye kusudi, kuwa hapo. Mwanamume akikutazama aone vision, aone mwelekeo wako. Leo hii tuko na wanawake ambao hatujui hata ndoto zao nini, hatujui hata wanahitaji nini katika maisha. Yeye anakuonyesha anakuhitaji wewe tu. Lakini kuwa bora katika namna ya kwamba unaelewa, una kitabu chako, una structure ya unapotaka kuelekea, ya mwanaume unahitaji, ya huyo unahitaji, unataka awe vipi, vigezo, wakati gani mnataka mvuke hapa. Yaani kuwa mwanamke bora mwenye structure yake, mwenye misimamo yake, mwenye hekima zake, mwenye busara zake na mwenye utulivu at the same time. Na hii usitafute kumfanya yeye akuone wewe ndio bora, mwache achague ama akuone wewe ni bora. Na ninazungumza vitu ambavyo vipo kwenye asili, na hivi vitu na uhakika unavyo kindani, lakini hujawahi kujifunza kama unaweza ukavitoa nje. Kila mtu ana lengo, ana ndoto, ni mtulivu, lakini kinachokufanya usijione ndani yako ni ile pressure. Nilisema uoga, hofu, wasiwasi ndio vinafanya watu wafanye vitu ambavyo nje na asili yao. Sasa ukitulia na ukarelax, utajikuta katika ubora wako, my friends. Sawa sawa. Mwanaume makini anamheshimu mwanamke anayejiheshimu. Kwa hiyo hebu jiambie, acha kuharakia mambo na acha mambo yatokee. Na kawaida utaanza kuona unaanza kuwa katika ubora wako once utakapojiambia acha kuharakia mambo, acha kuharakia mambo, wacha vitu vitokee. Utaanza kuona you just relax. Sawa sawa. Na mambo mengi mazuri utaanza kuyapa nafasi yatokee katika maisha yako. Kama huu ujumbe umekufikia na umekusaidia, naomba uniambie kwenye comment. Ni eneo gani katika wiki hii utaenda kulibadili baada ya kunisikiliza yote yaliyoongea mambo manne? Eneo lipi wiki hii utaenda kulibadili katika mahusiano yako ama kuliongeza katika maisha yako? Niambie katika comments na mimi nitakujibu, tutajifunza zaidi na zaidi. Pia usisahau kulike na kusubscribe hii video. Lakini jambo kubwa zaidi, usisahau kushare na marafiki unaowajali ambao unatamani nao waweze kupata hii faida ambayo wewe umeipata. Unastahili upendo unaotiririka kirahisi kwako na sio ule upendo wa kulazimisha ama kutumia nguvu kuupata. Hadi wakati mwingine tena, ulikuwa na mimi Mwombeki Crispin. Bye bye.